Bwana fresh ni kwake.
Shwari.
Mungu anasaidia.
Ndio bwana, Tanzania Nidokoe sasa hivi tunafanya vizuri by the way, lakini hatujakuzoea kukuona ukiwa Tanzania.
Yeah. Asante sana.
Unakuja mara chache tu then unaondoka. This time around umekuja kwa ajili ya Nidokoe, kuipush kwenye media tour na vitu vingine ama kuna chochote kipya?
Cha msingi hasa kilichonileta safarini ni Nidokoe, ila ndani ya miezi miwili iliyopita ilikuwa nilipata tabu kidogo kupata nafasi ya kuja Dar kwa ajili ya kufanya kazi ya muziki, ila ilipofikia tarehe kwamba tumeshapanga hiyo tarehe ya kurelease nyimbo, alafu ile siku imefika na mimi sikuweza kuwepo, nikamwambia timu, nyinyi wajibikeni, tufanyeni itakavyokuwa nyimbo iende. Lakini Mungu akasaidia nikapata kama siku tatu nne off hapa katikati, ambayo ni juzi, jana, leo na kesho. Nikamwambia nitazitumia siku nitaenda zangu Dar tukafanye at least tuweko, kwa sababu watu kama nyinyi watu media ambao mnasaidia tufike huko, mnapenda pia mtuone, na pia sisi tunataka nafasi ya kufikia watu. Kwa hiyo ikatokea hiyo opportunity kwa tumefika Dar, msingi hasa ulioleta hapa ni kupush nyimbo, lakini vile vile uongozi ulikuwa na ratiba nyingine mbili tatu za kuweza kukamilisha, na nashukuru Mungu tumeweza kufanikisha.
Na tuzungumze kwa uchache kuhusiana na Nidokoe ngoma, idea ilikuwaje, kwa nini ilikuwa ni Nandy na namna ambavyo ulikutana na Nandy?
Nandy ami nadhani kabisa ilikuwa wazi kwamba ni katika wasanii ambao wako vizuri sana sasa hivi Tanzania na East Africa na kwa Afrika kwa upande wa wanawake ni Nandy. She's doing very good. I love me pia I'm a big fan of Nandy. Napenda sana kazi yake, napenda muziki wake. Kwa hiyo nikajaribu kuwasiliana naye mwaka huu mwanzoni, tukaongea, tukatambulishana, tukajuana. Nikamwambia tu kwamba nitakutafuta. So mwezi uliopita manager wangu, big shout out to her, Alma, akasema why don't tusifanye contacts na Nandy tukafanya jambo. Akawasiliana nao, akasema guys, karibuni nyumbani studio tufanye. Kwa mimi nikaenda studio kwake The African Princess, nilikuwa na Yogo Beats, producer wa nyimbo hii. Kwa tukaenda pale tukachomeka laptop, tuka vibe, tukasikiza nyimbo mbili tatu ambazo project nilikuwa nazo mimi. Aliposikia Nidokoe akasema DANZAK, hii ndio nyimbo yetu. So mbia hapa jaribika jambo, I'm very open to this. So tukafanya some changes kwenye nyimbo, tukatoa verse yangu, tukatoa some lyrics, some vocals, akaweza kuandika mwenyewe pale, akafanya. Ndani ya masaa mawili nyimbo imekamilika, tumeua, and I'm glad the project imekuja kama ilivyokuwa.
How about the video?
Video ilikuwa baada ya kumaliza kurecord, nadhani kama saa 12 saa 1 tumeweza kurecord. So saa 2 tumeondoka pale, tukaenda tukaonana na director kama mida ya saa 4 saa 5 usiku alimaliza kushoot. Nikamwambia bwana, fanya ufanyavyo, kesho asubuhi tuna shoot. Director Kenny ni mtu wangu karibu sana na yuko vizuri sana na timu yake ni kubwa, kwa hiyo aka delegate tasks, timu ikakimbizana. Asubuhi tumeamka tumerecord. Kwa hiyo ni jambo ambalo limefanyika ndani ya siku mbili na kazi imekuja kama ilivyokuwa. Wanasema kazi ambazo zinakuwa na stress kama hizi huwa zinakuwa nzuri. Kwa hiyo nimeiona mwenyewe kwa macho yangu, kwa experience yangu this time.
Na mara kadhaa umekuwa ukitoa ngoma then unaondoka na nini, no push kwenye media, lakini kuna zile shows watu wanategemea wakifanya ngoma ya shows.
Yeah.
Na chochote ambacho unafikiria kukifanya mashabiki zako mikoani na hata hapa Dar es Salaam wanatamani kukuona ukiwa una perform.
Ni kweli, ni kweli. Hakuna msanii ambaye anataka kuwa msanii wa redio au msanii wa TV. Tunajua wanataka kuona mtu amepanda stage. Na sisi wasanii pia tunatamani, lakini mara nyingi katika haya matamasha yaliyotokea hivi karibuni, ratiba zilikuwa zinaingiliana na ratiba yangu kazini. Na mimi mtu akitaka kunibook kwenye show, kunipa ratiba yake ya tamasha lake, show yake, siku yake, inabidi anipe at least miezi miwili notice ili niweze kucoordinate na kazini. Najua siku fulani, tarehe fulani nataka nisiweko kazini ili niweze kupata nafasi ya kufanya hili jambo. Kwa hiyo zimenipita kwa sababu ya kuto kupanga tu mambo in advance, ila huu mwaka unakaribia kuisha sasa hivi mwezi wa 11 tena, lakini nina imani huu mwaka hautaisha bila kuona DANZAK kwenye stage. Kwa hiyo tuko kwenye kukimbizana kufanikisha jambo, na ningependa sana kama litakuwa, kama tutapanda stage, basi show huo kubwa ya kufungia mwaka ifanyike Tanga nyumbani. Kwa hiyo stay tuned, lolote linawezekana ya.
Okay. So apart from Nandy kuna msanii yote ambayo unafikiria kufanya naye kazi, iwe ni wa kike wa kiume, kwamba labda project inayofuata unatamani angekuwepo kwenye ngoma yako?
Wasanii ni wengi sana ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi, lakini wako wale ambao mimi binafsi ni fans of theirs, of their work. Ukiacha Nandy, of course kuna Vimani, Lulu Diva, upande wa wanawake Maua Sama, napenda sana kazi zao. Upande wa wanaume yuko Mario, mtu wangu karibu, kuna Young Lunya, Country Boy tumeshafanya kazi pamoja. Kwa hiyo tuko kwenye ku plan for next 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 project. Zamani au muziki ulivyokuwa unafanyika mwanzo ilikuwa ni kwamba unafanya project nyingi afu unaziweka kabatini, unatoa moja moja. Siku hizi unafanya kitu leo, unaachia, unatafuta the next hit, kwa sababu unabidi uende na trend. Muda unakwenda haraka, watu wanaboeka haraka. Kwa hiyo hatutaki sisi kufanya tu kazi yakakaa kwenye makabati tukaweka tukazuia. So tutapokuwa tumemaliza na Nidokoe, tunaingia studio nafanya jambo jingine. So stay tuned. Anaweza kuahidi kwamba kuanzia sasa kwenda mbele nia yangu ni collabo, collabo, collabo. Yeah.
Unafikiria kufanya album au itakuwa tu ni collab collab?
Album miaka labda 10 15 iliyopita ukitoa album ulikuwa unafanya biashara. Siku hizi album imekuwa ni kama status fulani, unajua kama nimetoa album, kwa sababu inakuwa ni hasara kwa msanii. Nikitoa nyimbo zangu 15 single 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 ndani ya mwaka mmoja natengeneza pesa as an artist, lakini nikitoa album nyimbo 15 pamoja huwa kama vile nimezigawa bure zile nyimbo, unajua.
So as an artist ambaye nimeanza sasa hivi bado natengeneza fan base, bado niko kubembeleza watu waweze kunisogeza mbele hivyo, siwezi kutupa tu nyimbo 15 ambazo nahitaji hizi nyimbo 15 zinisogeze. So kuanzia sasa nasema mpaka mwakani labda June hakuna ratiba hizo za album. Tuone upepo utakwendaje, kama Mungu atasaidia mambo yatafunguka na tutakuwa tumefanya kama tunavyokuwa tuna plan na juhudi tunazotumia, huwezi jua pengine likafanyika jambo la album, yeah.
Juhudi kubwa, ngoma mambo yanaenda vizuri, na by the way Nidokoe inafanya vizuri. Unafikiria sasa kuipush nje ya Tanzania? Tunafanya vizuri by the way, Tanzania tayari watu wameelewa.
Yeah. Nje ya Tanzania unajua Kiswahili siku hizi ni lugha ambayo inazungumzwa internationally kila sehemu. Kwa hiyo nina team yangu ambayo iko Nigeria kule wananisaidia sana. I was surprised kwamba wanaipush na inakwenda. Kenya imepokelewa vizuri sana, inakwenda. Kwa hiyo hatutaki kukurupuka haraka sana. Nimeona kwamba ni nyimbo ambayo inakuwa as time goes, nyimbo inakuwa. Sio zile nyimbo ambazo zinakuja papa alafu zinaanguka ndani ya wiki mbili, hapana. Tumeona kwamba nyimbo inakuwa na muda wa muziki unazidi kupanda taratibu, so tunataka kuipa muda wake, tuipe mileage yake, tunazidi kupush, tunajaribu kadri ya uwezo wetu. Na kule Arabuni ambapo mimi niko kimakazi, najaribu sana kupush, na Nandy pia nataka tufanye jambo kule Arabuni, kwa niko kwenye kuongea na uongozi wake, ikiwezekana tufunge mwaka na show mbili tatu ambazo Nandy amefanya Middle East.
Umesha kufanya show kule wewe?
Nandy, mimi bado tangu nimeacha muziki 2011 nilivyo stop muziki, sikurudi tena jukwani. Show yangu ya mwisho ilikuwa Dubai 2011 ya.
Nadhani show inayofuata sasa unafikiria kufanya na Nandy?
Nia hasa sababu ya hii nyimbo inavyokwenda nadhani itapendeza zaidi. Love alionipa mimi na support alionipa na timu yake nzima kunisaidia kuweza kufanikisha hii collab. Nadhani it's only fair kama mimi nikiweza kupata kule connection yote tukafanya jambo Middle East kwa pamoja.
By the way, una exposure kubwa tu kama unavyosema, ngoma tunajaribu kuipush nje.
Yeah.
Sasa plans za kufanya na wasanii wengine nje, mfano Nigeria kama unavyosema ngoma inaenda Kenya na sehemu nyingine. Kufanya kazi pengine tunabadilishana mashabiki.
Ni kweli ni muhimu sana kufanya collab, especially international collabs, na personally mimi I'm a big fan of West African music, napenda Afrobeats. Kwa nimejaribu kuestablish contacts. Mtu wangu wa karibu sana Nigeria ni Chris Beats, vile vile na timu yangu Nigeria, so tumeestablish contacts, lakini kwa kipindi cha sasa hivi uongozi umesema kwamba tubaki hapa hapa nyumbani, tutulie na hii style fulani ya mwambao, style fulani ya pwani ambayo inakwenda, tusikurupuke. So naweza kusema kwamba ndani ya nyimbo mbili tatu zinazokuja, tegemea kwamba style tutabaki, watu waaminishe, watu wajue kwamba kweli huyu mtu yuko serious na kazi yake na hii ndio identity yake, kabla hatujaenda kufanya mashambulizi nje.
Okay, sawa.
Yeah.
Na una management umesema.
Yeah, management yangu ipo hapa, timu yetu ni kubwa, lakini ambaye tuko naye hivi karibuni ametujoin na yuko mstari wa mbele kabisa ni Alma. Big shout out to Bronx International. Anafanya kazi wasanii wengi sana Afrika nzima, lakini ametupa priority, kwa hiyo tuko kwenye kupush kazi zetu kwa kushirikiana. So tukifanikiwa sisi, amefanikiwa yeye.
Bado Nidokoe tunaipush wakati huu, kuna chochote kile kinaweza kikaja baadaye au tunaanza na Nidokoe kwanza?
Tukimaliza hizi interview mimi nakimbia studio. Unajua unapoingia jikoni, unapokaa na una vibe na artist, huwezi jua kinatokea kitu gani. Kwangu mimi kubwa ni chemistry. Naweza kukaa na artist wawili watatu wanaweza tukafanya jambo ikawa tukupata kitu. Au naweza kukaa na artist mmoja tu likafanyika jambo. Kwa hiyo expect something, huwezi jua kuna mambo mengi ambayo kwenye meza, kama sio Vimani ni Mario, sio Mario ni Jinako. This is the people ambao nataka ku vibe now, kwa sababu this is the generation that is vibing right now. Kwa hiyo tuende tusogeze mziki, tusaidiane, tupeane hiyo push. You never know what's next, yeah.
Kule uliko, ili msanii wa Tanzania aweze kuingia na ashike soko la kule, hata tutegemee shows unawapokea wasanii kutoka Tanzania wanakuja kule wanakuwa mwenyeji wao. Wanatakiwa kufanya kitu gani?
Kubwa zaidi ndani ni uwe mziki wako una mapenzi fulani. Nchi za Kiarabu anapenda sana mapenzi, kwa sababu ukitizama ni kama kuna asili fulani kama ya pwani pwani vile. Mtu ambaye anasikiza mziki ya aliyekuwa Tanga na mtu anasikiza mziki Muscat wa Dubai, flavor zao, taste zao zinafanana. Ndio maana unaona wasanii wengi ambao wanafanya mziki wa style hizi, kina Nandy, kina Mbosso, watu ambao wanapenda mziki ya love na wanafanya mziki ile inakwenda sana kule. So yeah, mimi nashauri watu kama unataka kuingia kule, stick to love stories, endelea na mapenzi mapenzi hapo, alafu reach out to your boy Danzak kama unahisi kabisa unataka nafasi ya kuweza kufanya jambo lako Middle East. Mimi niko kwenye mstari wa mbele na promoters, club organizers wote niko nao karibu sana, na tunajaribu sana kuweza kupush muziki wa East Africa.